Hello everyone, it's your girl Witness. Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Just out in the nature and the sun is shining. Sasa leo ninakuja tuongee girls talk. Today this video is just about girls talk, but even men can watch. Hata wanaume mnaweza mkaangalia alafu mkatuambia mnafikiria nini. Kuna mtu aliniuliza swali na nikaona sio vibaya kushare na kushare experience yangu kwamba hivi kwenye ulimwengu wa sasa hivi karne ya 21 mambo yamebadilika. Ni sawa kwa mwanamke kumtongoza mwanaume, yaani kumwambia tu mkaka kwamba unampenda ni sawa? Mi nikasema okay, mambo kweli yamebadilika na kweli teknolojia imekuwa sasa hivi naona kila kitu inaweza kikaa sawa, lakini kwangu mimi, kwa mtazamo wangu mimi bado ninasema sio sawa. Yaani sio sawa mwanamke kumtongoza mwanaume, mwanamke kumwambia mwanaume ninampenda, mi nadhani sio sawa. Kwa nini? Hichi kitu hivi, imagine unamwambia mkaka akakukataa. Do you know that feeling? Mi nadhani Mungu ana makusudi yake kuumba mwanamke, yani mwanaume kumtafuta mwanamke, alikuwa na makusudi, kwa sababu mi naona wanaume wameumbiwa moyo wa kuvumilia. Hata ukimkataa mwanaume sidhani kama anaumia kama anavyoumia mdada akikataliwa. Basi ngoja mimi ni share historia yangu. Mimi nimewahi kumwambia mkaka kwamba ninampenda alafu alinikataa. I hope atawatch hii video. I think ataiangalia hii video, na kama hataiangalia mimi nitamtumia link ili aweze kuiangalia. Ni kitu ambacho pia nimewahi kushare na mume wangu kwamba nimewahi kumwambia mkaka ninampenda, alafu alinikataa. Nilijisikia vibaya sana nyie, nilijisikia vibaya. Kwanza nadhani ilikuwa ni miaka mingapi ilipita? Ni miaka mingi imepita, kama 5 hivi imepita. Bana, yule kaka mimi nilimuelewa. Yes, na nilimpenda, yani nilikuwa na crush naye sana. Na marafiki zangu walifahamu, niliwaambia marafiki zangu, umeona. Sema kuna rafiki yangu mmoja hivi alinikatalia nisimwambie. Tena naona akiona hapa atanichamba kwamba nilimwambia, mimi nikamwambia sijamwambia. Umeona, yule kaka nilikuwa na crush naye sana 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 sana. Na alikuwa ni rafiki yangu, umeona? Alikuwa ni rafiki yangu tu. Basi bana, mimi nikamwambia. Na tena nilikuwa sina ujasiri wa kumwambia tukiwa hivi ana kwa ana. Nadhani nilimwambia kwa simu. Baadaye alinikataa, akaniambia ana girlfriend na nini, hawezi kuwa na mimi, lakini anaweza tu kuwa rafiki yangu. Nilijisikia vibaya, nikikumbuka ilikuwa ni usiku, sikulala usiku huo. Nilijisikia vibaya sana, nilijisikia vibaya kwa nini nimekataliwa, umeona? But we kept on being a very good friends. We are good friends hadi leo, sisi ni marafiki, yani ni marafiki, marafiki, marafiki tena. We are very good friends. Amenifanyia vitu vingi sana kama marafiki. Na mimi pia na nikiwa dad nakutana naye tunaongea, na haijawahi kuwepo mapenzi kati yetu. Alikuwa tu ni rafiki yangu na ni rafiki yangu mzuri. Na mimi pia kuna muda nashukuru alinikataa, kwa sababu kama angenikubali nadhani yale mapenzi yangeshaisha. Yaani mahusiano ya uchumba ungeisha, alafu tukabaki kuwa maadui. Kwa hiyo waga nashukuru sana kwa kuwa alinikataa, kwa sababu sasa hivi ni rafiki yangu, na ndio kilichonisababisha hadi wakati nakutana na mume wangu. Mimi kweli nilimpenda mume wangu, niliona huyu ananifaa, lakini sikuweza kumwambia ukweli. Yaani sikuweza kusema kwamba ninampenda. Nilisema siwezi tena kusema. Yaani nilijifunza kile kitu ni very hard way. Nilijifunza ile kukataliwa, nikasema huyu mtu simwambii. Kama hata niambia basi. Umeona? Like, na ilichukua muda kweli yeye kuniambia kwamba ananipenda. Yaani ilichukua muda sana, nilikuwa najivuta nikaa nashangaa, niambii jamani, ananiambia lini? Umeona, mama yangu alikuwa ananiambia amekwambia. Umeona? Kwa hiyo ilichukua pia muda mrefu, nikasema kama asiponiambia basi na mimi sitamwambia. Kwa hiyo basi akaniambia baadaye, kumbe na mimi nilikuwa nasubiria kuambiwa. Alafu haya maswala jamani ya kuambiwa, sijui hivi kuna siku hivi siku hizi bado kuna watu wanaenda kufikiria. Yaani mtu anakuchumbia, unamwambia naomba siku nikafikirie. Wewe siku hizi watu hawana muda wa kufikiria. Ukimwambia anaenda kufikiria, ana move on, anaenda pengine. Wewe kama mtu umemuelewa, akikwambia kubali tu siku hiyo hiyo, sio unamzungusha kaka watu, sijui nakupa wiki, sijui naomba nikasubirie, sio poa.
Kwa hiyo jamani, ndio nilikuwa nataka tu kushare hivyo. Kwa hiyo mimi wadada, kulingana na experience yangu mimi nilivyokataliwa na yule rafiki yangu, mpaka leo simshauri mtu amwambie mkaka kwamba anampenda au awe wachumba. Wewe muonyeshe tu ishara kwamba unampenda na nini, ataelewa. Na kama hayupo into you utajua, lakini usisubutu, usisubutu. Mimi alishanikuta, nilimsimulia mume wangu, alicheka kweli, alicheka mno. But yes, ni historia tu ambayo mimi mwenyewe waga naicheka. Alafu sasa yule rafiki yangu nikamwambia hivi, unajua wewe kwa nini ulinikataga? Kanikataa kabisa, akaniambia oh, kaanza kucheka, akasema tu wewe mwenyewe ukuwa serious, tu uliniambia tu mara moja ukaacha. Kasema wewe, mimi nilikuwa na muda wa kubembeleza mtu. Kwanza nilikuwa yaani kwanza ile issue ya kumbembeleza mtu bwana, wanawake hatujaumbiwa sisi, hatuwezi. Thank you for watching. Bye bye. Niko hapa na enjoy. Kuna kibwawa tu hapa hivi.